Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Akiwa mjini lazima watu wajue, si ndio? Wameshajua sasa, pale itifaki inazingatiwa.
Itifaki imezingatiwa.
Lakini mimi nimefurahi sana kuwaona vijana wenzangu. Nataka niwaambieni chama chetu ni imara juu mpaka chini.
Jambo limeisha, sema itifaki imezingatiwa.
Uwezo wetu wa mwaka huu si wa mchezo. Unaona sasa hivi hatuongei sana, tunamtanguliza POLEPOLE tu, anapiga maneno alafu watu wote tunasema kama ilivyo. Unaelewa vizuri? Hatuongei sana sisi. Hatuchanganyi maneno. Msemaji ni huyu. Wewe POLEPOLE akisema jue ndo hayo hayo ya Magufuli, ndo hayo hayo ya Kheri James, ndo hayo hayo ya Bashir, ndo hayo hayo, piga makofi, ndo hayo hayo. Ndo hayo hayo. Kwa hiyo mkiyasikia yale wazee, yale yafuate, usije ukapishana na gari ya mshahara, ndo hayo hayo. Safari hii tumeamua kupambana na rushwa. Tunapambana kabisa. Wewe ukiwa mtamu wa kuzifata unakwenda, na ukiwa mtamu wa kuzitoa unakwenda. Kwa nini? Watoto wa masikini na watu wenye uwezo wasiokuwa na fedha hawatakuwa viongozi kama rushwa itaendelea. We are losing a lot of people wenye uwezo, wenye sifa, wenye kaliba nzuri ya uongozi kwa sababu hawana fedha za kuhonga. Sasa kwa nini tupoteze watu kwa sababu ya kitu kinaitwa fedha? No, hatuwezi kukubali. Ndio maana kama chama sasa, mmesikia msimamo wa chama kupitia kwa msemaji wetu wa chama. Kwenye jambo la rushwa hatuna msalia mtume, tunakata kichwa na miguu inaondoka. Na kuna watu wanadhani labda yale maneno ya POLEPOLE ni ya kwake. Sio ya kwake, I want to assure you. Ni maneno yetu na matendo yetu yatatafsiri maneno yake. Na nyinyi vijana mnapoona maneno kama yale ndio muanze sasa. Wengine eti wanajadili. Hivi wewe ulishaona wapi instructions zina discuss, zinakuwa discussed? Unajua kuna kitu kinaitwa agenda. You discuss an agenda. You can never discuss instructions. Labda kama syllabus zimebadilika siku hizi watu mna discuss mpaka instructions. Unaenda kwenye notes board wanakuambia get room 1, unaenda room 7. Utasapu wewe kwa sababu kila unapoingia kwenye hicho chumba mwalimu mkuti. Wanakuambia kabisa session ya sociology ni chumba namba ngapi? 7. Wewe unasema kwanza aliyebandika hili tangazo amekosea. Hapa ilitakiwa aweke verb, hapa aweke noun. Unajadili instruction. Tutapishana gari ya mshahara. Kwa unachotaka kuwasihi vijana, instructions za chama chetu lazima tuziabide sana. Lakini jambo la pili, nyinyi wenyewe pendaneni. Pendaneni vijana wa CCM. Pendaneni. Mwalimu aliwapenda wenzake ndio maana aliweza kuleta uhuru wa nchi hii. Aliwapenda wenzake ndio maana alipata jamhuri. Aliwapenda wenzake ndio maana tukapata jamhuri ya muungano, tukapatikana muungano. Alipenda wenzake ndio maana tukaunganisha vyama ASP na ASP na TANU kwa upendo. Msingi wa chama hiki ni udugu. Udugu hauwezi kuwepo bila upendo. Haya mambo ya kusinichiana, haya kutiana shoti, acheni. Acheni. Mkianza kuchomoleana betri umri huu, uzeeni mtarogana, mtakufa wote. Acheni. Usifurahie matatizo ya mwenzako hata darasani. Don't be celebrating other people's problems. If you start celebrating other people's problems at this age, my dear, you are welcoming problems to come onto your door. Kwa sababu inaonekana matatizo, unaona huyu ndiye anayeyapenda, maana yakitokea anafanya nini? Anashangilia. Sasa tupay visit. Pendaneni vijana wa CCM. Lakini pia onesheni uwezo. Sirudi nyuma. Anayeweza kuwa msemaji mzuri, we want to see you there. Anayeweza kuwa mchambuzi mzuri wa mambo yenye tija, tumuone kwenye vipindi anavyofanya analysis ya mambo. Sema yes, kijana wa CCM huyu. Anayeweza kuandika mambo mazuri, aandike tuone kazi yake. Kila mmoja atumie kipaji chake kwa maslahi ya chama chetu. Msijirudishe nyuma. Hiki chama sio chama cha viongozi, ni chama cha wanachama. Jukumu la viongozi ni kusimamia maono ya wanachama. Ndiyo maana maamuzi ya chama chetu yanatokana na vikao. Vikao ni uwakilishi wa watu. Ingekuwa nje hapo, mimi nisingekuwa naenda kwenye kamati kuu, nafuata nini? Kinachonipeleka mimi kwenye kamati kuu ni ili kumpelekea Mzee Magufuli mawazo ya wanachama wa jumuiya ya vijana. Mzee Magufuli akisema bwana, uchaguzi tunafanya mwezi wa 9, anasema mzee, mwezi wa 9 tarehe gani? Unajua vijana wengi msimu huo ni wa kuvuna mahindi. Mzee, unajua vijana wengi kipindi hicho ndio wanatafuta kujiunga na vyuo vikuu. Mzee, hoja zote za vijana zile ndio zinanipeleka mimi pale. Ingekuwa hakuna kusikiliza mawazo ya watu, angekuwa mtu mmoja anajiamulia tu. Hivi kwa unataka kuniambia mwenyekiti wa CCM hawezi kuwa anatoa instruction tu, tunafanya instruction?
Kwa nini anaita vikao? Kwa sababu chama hiki ni cha wanachama na wanachama wote hawawezi kukutana hapa. Kwa hiyo tunakuwa na wawakilishi. Vijana wanatuma mtu, bunge linatuma mtu, serikali inatuma mtu, wanawake wanatuma mtu. Wale watu sasa ndio wanatengeneza mawazo yanayotokana na wale wanachama wote. Kwa hiyo nataka niwasihi, msirudi nyuma. Chama chenu hiki. Na mna viongozi hawa kina Kilakala hapa, mna kina Sefu, mna kina Pius hapa. Watumieni. Watumieni. Na swali la msingi nataka niwaambieni, wewe kwenye chama hutaki kuonyesha uwezo wako, hutaki kuonyesha ufundi wako, hutaki kuonyesha uzoefu wako, alafu unataka chama hiki hiki kikubebe. Kikubebe na mbeleko gani? Kikupeleke wapi? Ambaye hatulimi naye, hatuwezi kuvuna naye. Nipigieni makofi, nawaambia ukweli. Ukiitwa kwenye vikao vya chama hapa, unajua mimi nina kwizi na nini, una masharti kibao. Profesa anapata muda, wewe unakosa muda. Alafu unataka eti Msigwa akisema uteuzi, eti na wewe unasoma jina lako. Kalipeleka nani? Nani kapeleka jina lako mpaka ulikute kwa Msigwa ameliandika? Hakuna atakayepeleka jina lako zaidi ya matendo yako kwa chama hiki na nchi hii. Fanya mambo ambayo watu wote watasema kuna mtu pale. Fanya mambo ambayo chama hiki kitasema tuna kijana pale. Usiishi kwa ramli ukadhani watu watapiga ramli kujua kuna mtu upewe kwa wilaya, upewe nini, hapana. Maneno yako na matendo yako yatatangaza uko wapi, ufuatwe, upewe nafasi gani. Sasa sisi tunamwachia Sefu kazi. Tunamwachia Pius, tunamwachia Kilakala, alafu sisi tunakaa nyuma. Eti tunasubiri tutaitwa kwa CV. Alokuambia kwenye chama hiki tunatafuta CV na. Kuna mabalozi wetu kwa darasa la 7 na ndio wanaotafuta kura nyumba kwa nyumba. Na waomba vijana wangu na vijana wenzangu, nendeni mkajipange kujenga chama chetu. Chama mkikijenga, chama kitawajenga. Msipokijenga chama, hakuna siku chama kitawajenga nyinyi. Lakini mkikijenga chama, chama kitawajenga. Magufuli alikijenga chama, chama kikamjenga. Jakaya alikijenga chama, chama kikamjenga. Benjamin Mkapa alikijenga chama, chama kikamjenga. Mwalimu alikijenga chama, chama kikamjenga. And the rest. Mtu yoyote unayemuona ana nafasi ya chama na serikali, when you track back to history, utabaini kuna sehemu alikijenga chama. Sasa sisi tunataka kuharvest where we have not invested.
Tukimaliza tutapangisha shughuli. Sawa.
Unawaza hapa kuwa mbunge, kuwa diwani, kuwa waziri, kuwa nani. Hiki chama ambacho kinataka kikupe hiyo nafasi, umekifanyia nini? Umekifanyia nini? Muulize jirani yako, umekifanyia nini chama?
Sisi tupo kila siku.
Ndio. Sio tu tunasubiri chama kitufanyie wakati sisi hatujakifanyia. Lakini kama mlivyokaa hapa leo, maana yake mmeanza kukifanyia chama. Na hiki chama kinabaki na record kwamba pale Abian kulikuwa na mtu anaitwa somebody, alikuwa anachukua law. Kulikuwa na mtu pale anachukua sheria, anachukua hiki, anachukua hiki. Huyu mtu yuko wapi? Tunakutafuta kwa sababu there is a record, kuna kitu ulifanya kwa maslahi ya chama. Leo mlikuwa na Happy hapa. Happy alikuwa kwenye shirikisho la vyuo vikuu hivi, ndio mkuu wa mkoa pale Iringa. Hakutoka from nowhere. Tuna mkuu wa wilaya ya Pangani, alikuwa mwenyekiti wa shirikisho la vyuo vikuu hapa. Hatukumpick from nowhere. Tunaye Ngubiagai pale Mafia. Wote wametoka kwenye shirikisho hili la vyuo vikuu. Tunaye Lipes Kayombo, mkurugenzi wa Musoma, ametoka kwenye shirikisho hili la vyuo vikuu. Tunaye Chitinka, afisa tawala kule Iringa, ametoka humu humu ndani. We will never pick you from nowhere, my dear. Be somewhere. Be somewhere. And that somewhere, the high time to be there is now. Kuwa sehemu. Tunapowatafuta wanaokifia chama tukukute pale. Wewe darasani, niwapeni mfano mmoja. Mimi nimesoma Mascom, St. Augustine University. Nilikuwa na mwalimu wangu mmoja anaitwa Madam Due Imane. At the time, kwa kipindi kilichopita alikuwa mkurugenzi wa ZBC. Pale darasa, unajua mambo ya vyuo vikuu yalivyo. Likitokea jambo la kuzungumzia serikali mle ndani, unaona watu, yani ilikuwa ni fashion chuo kikuu kupinga serikali. Eti ni fashion. Yaani mtu kunyosha mkono kusema hamna kitu, hamna nini, yani ni fashion. Alafu watu wa wa wa. Sasa mimi nilikuwa tofauti sana. Watu wakianza kuichallenge serikali, mimi nauvua ule wanafunzi, hata kama nina sapu naweka wanafunzi pembeni, nashughulika na watu mle ndani. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Haya mambo mengine ya mwalimu atanipenda atanichukia mengine baadaye. Sasa wewe hata darasani, hata class level hatujawahi kuona juhudi yako. In a WhatsApp group level hatujaona juhudi zako.
Hata kwenye kwaya ya kanisani hatujawahi kuona juhudi zako akasema huyu kadakada kidogo, hakuna. Hata kwenye kamati ya harusi kuona huyu katika wajumbe wote huyu ana tabia za CCM CCM, hakuna.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.